Hoya, niko hapa kutoa sasa Udaku full international. Full international because I've already watched that video. Nimesoma wakora, nimesoma kila kitu hapo. Sasa mimi laza pesa, mimi pia sasa wacha nikuje na udaku yangu. Wewe pia kuje na udaku yako kwa comment, uniambie wewe unaona aje. Nikisema urongo niambie tu, Simeon, Uncle Simeon hapo umesema urongo. Wacha sasa nikuje na udaku yangu. There's something going on here. Inawezekanaje? Lakini Dante, wale wametusi Dante, tafadhali mimi naomba mpe Dante, mpe I'm sorry. Because hata mkiangalia hizo video Dante, without Dante hata tungejua any information without Dante going to Njagi's house. I think they're going to Njagi's house create so many things and people wengi sana wamefikiria Dante ndiye ameuza Njagi. Sio yeye. Njagi hata wewe mali huko kuwa careful, hao vijana watakukujia. Kuwa careful kabisa. Washindwe katika jina la Yesu. Wazibe macho, champe. Champe. Champe na kuambia Champe and Elvis. Mtakufa vibaya wewe, mtakufa vibaya. Kwani Njagi alibebwa aje? Manaki Njagi anaweka bunduki kwa bag. That's the big problem Njagi did. Njagi, unataka kuniambia ungeweka bunduki hapo kwa mkono, kwa kiuno hapa. Na muda kuja kushika unatoa immediately hivi na unaweka hapa, unampiga litoke na huku, toke na bongo, iende yote. So let me tell you something here. Udaku ndio hii. Sikiza. Tega masikio, udaku ndio hii nataka kusema. Sasa mambo iko hivi. Things are like this. Oh, these people walipokuja Njagi, I know very well that they were tracking Njagi. Maanake these people work under government. They tracked Njagi. Kwanza walipiga deal, ni kitu ambayo walichora for so long. Immediately Njagi na Siadeva walikimbia ile siku. That's the day walianza kuchora mahali Njagi anaishi. Hivyo. So these people, they were tracking Njagi. Maybe walikuwa na namba ya caretaker, walikuwa na communicate. Caretaker anasema, this guy ako karibu anakujanga saa kama hii. Unajua kama watu walikuwa wanataka kuchukua Njagi, wangemuendea mahali kwa wanafanya kazi. So they knew and they communicated with the gate man. Ndio wakajua Njagi anakuja time kama hii. Ndio wakakuja Njagi. Nataka mnisikize kwa makini. Ndio wakafanya nini? Wakamkujia. So the people who came for Njagi, Chorea was there. I know Chorea was there. Chorea was there. I fail to understand why and how did they manage to kidnap Njagi, and immediately after kidnapping him, wakaingia kwa nyumba bila caretaker kujua. What? Bila gateman kujua. Caretaker hatuwezi laumu caretaker kwa sababu mimi so long as nimepata hao watu, caretaker hana uwezo ya kujua huyu mpangaji ametoka, huyu ako hivi, huyu ako hivi, unless otherwise angeona watu kama anamkidnap ndio angechukua action. Even the life of this caretaker is in danger. Let me, hakuna haja tudanganyane. Hii story ya Grace is going to create so many things. Hii story ya Grace, kutafuta Grace, is going to create so many things. And now he has created Fred ameacha kufanya kazi ya Njagi na Senior Dave. It created gari ya Senior Dave ikapotea, ikatengeneza pesa mingi. Ime create Champe ameenda amekuwa gaidi, Elvis amekuwa gaidi. Ime create Njagi almost risking his life and fortunately wamemchukua. Na ime create Dante akawekewa mambo mengi ambayo hatujui. Tena ime create watu tumepata kwa nyumba ya Njagi, watu hawajulikani hata wametoka wapi. Na imecreate tena Baba Kafue kudungwa kisu. Imecreate yule msichana mwenyewe amepotea, amekujiwa.
Mambo hii mambo ya Grace, na mimi niliona kitambo nikasema hii kitu italeta mambo mengi. Let's pray for Senior Dave, kusema ukweli. Let's pray for this guy Senior Dave. Mambo ni mengi hapa, shida iko mingi na mambo itakuwa noma na tujui tutaweka kichwa yetu wapi. Let's proceed, my good friends. Wale yule amepatwa kwa nyumba ya, unajua, without Dante they couldn't approve. They couldn't hata nani angeamini. But Njagi alienda pale within those 21 hours akajua nyumba ya Njagi ni gani, akajua vitu ambavyo ziko kwa nyumba ya Njagi ni vitu gani. So thank you sana Mr. Dante. Hapo umefanya kazi safi kabisa. Wale walikuwa wanakushuku, wanakususpect ya kwamba unaushika kwa kidnap Njagi, hiyo sio poa. Can you apologize to Dante right now? So hakuna mambo mengi hapa. These people, these two people, huyu mwenye ako na meno kama meno ya ngiri amejua vizuri mali Njagi yako. Huyu mwanamke amejua mali Njagi yako. Even for the appearance, how the guy looks like, it shows you many things ya kwamba huyu jamaa ni gaidi. The appearance only can prove you. It's proving me so many things from this guy. The guy ni gaidi. Senior Dave, yule jamaa alidunga Baba Kafue kisu, atarudi na watu wengine. Na hiyo siku watakuja watu wengi. Mimi nasoma rada za watu. Usiseme oh, kwani unafanya na hao. Mimi I don't have time to analyze vitu ambavyo hiyo ili niache kufanya analysis. Mimi na analyze vitu ambavyo zitakuja kufanyika na zile zinafanyika. Nafafanulia, nazifafanulia vizuri. Ukiona nimefanya analysis hapa, kaa ukijua nimewatch video yote and I take my time watching. And I watch, mimi si watchangi video na wacha half. Maana nikiacha half sitapata udaku yote kwa hiyo video. That's why inaitwa Udaku International. So Senior Dave, Charles and Njagi. Hakuna haja upeleke Njagi, Charles, George Charles and Njagi, Charles and Dante. Hakuna haja upeleke Dante ndani. You people work together with Dante na mtafute Njagi. How are we going to search Njagi? We are going to search Njagi through this woman and the other man and the guy. So mission on point. Anzeni kazi na mtafute Njagi. Hata Charles, be careful. Add some security. And this issue, this matter, even the OCS where Njagi works should know that mfanyakazi wake imepotea. Atoe security, atoe gari, tutafute Mr. Njagi. La sivyo, that guy is going to suffer. Because najua bunduki imeenda. Once bitten, twice shy. Subscribe my YouTube channel. I'm coming again right now with another Udaku. I want to know the tactics which Champe and Elvis used to kidnap she. Say,